Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama ilivyo kawaida yetu sisi Mawengi ni kuweza kukuletea habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea kunako ligi ya NBC Premier League, tukiwa tunafahamu ni mechi nne tu, timu nne I mean, ambazo zimebakiza michezo mmoja mmoja kuweza kukamilisha michezo 15 kunako ungwe ya kwanza ya michuano ya NBC Premier League ili kuweza kuelekea ungwe ya pili ya michuano hii ambapo ni Simba Sport Club pamoja JKT Tanzania na Geita Gold. Lakini leo tumeweza kukutanisha na afisa habari wa timu ya Tabora United Christina Mwagala, tukaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Tabora United. Dada Christina, habari yako?
Njema, habari ya asubuhi.
Za asubuhi nzuri kabisa, majukumu yanakwenda vizuri?
Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema, kila kitu kinakwenda vizuri.
Ndio dada, leo Mawengi bana tumepata nafasi ya kuweza kuwatembeleeni na kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kama afisa habari, kuweza kuwajuza wapenzi wa Tabora United kile kinachoendelea ndani ya klabu yetu. Baada ya kuchukua alama moja, nini kinachoendelea ndani ya klabu yetu?
Kwa sasa kinachoendelea ni kujiandaa sasa na mzunguko wa pili, kwa maana tayari tumeshamaliza mzunguko wa kwanza, na baada ya kumaliza tulimaliza mechi yetu ya mwisho dhidi ya Namungo ambapo tulipata sare ya goli 1-1. Matokeo ambayo kila mmoja alitoka uwanjani hakuwa na furaha kwa sababu tumecheza nyumbani na kila mmoja alikuwa anatamani kuona timu inakwenda kupata pointi tatu baada ya kupoteza mchezo uliopita, lakini kidogo imekuwa tofauti na hivyo sasa kupelekea baada ya michezo ya juzi timu yetu sasa kutoka nafasi ya 12 ikashuka mpaka nafasi ya 15, na unaweza ukaona kwamba nafasi ambayo ipo pale sio nafasi rafiki. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu tumeshaona dira ilipo kwamba timu ipo nafasi ya 15 tukiwa tumemaliza raundi ya kwanza. Kwa hiyo tuna mechi 15 kwa maana ya kwenda kuanza mzunguko wa pili. Kwa tafsiri hiyo sasa, baada ya kumaliza mechi yetu hatukuwa na muda wa mapumziko, na hivyo tukaingia kambini kwa ajili ya kuendelea sasa na maandalizi kwa ajili ya msimu kwa maana ya mzunguko wa pili. Na leo ni siku ya tatu tangu tumeanza maandalizi hayo, na kwa sasa tunajiandaa na mechi yetu dhidi ya Azam ambapo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 19 kwa maana ya Jumatatu inayokuja saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi.
Naam, na Christina, kuna mambo ambayo kidogo yanaonekana kama vile wachezaji kuto kupendezwa nayo, labda pengine ni vipi wachezaji tempa yao isharudi kuwa sawa? Maana Saidi Mbati naoza mwenyewe kipindi tumezungumza naye baada ya kutoa sare alionyesha kwamba kutokufurahishwa na matokeo. Vipi labda sasa hivi kuna mabadiliko yote kwa wachezaji?
Obvious, hakuna mtu ambaye aliridhishwa na matokeo yale kama ambavyo nimezungumza awali, na kama wachezaji wetu wanaumia zaidi, wanaumia sana kwa sababu wakiangaliwa wanapata kila kitu, wanaishi kwenye mazingira mazuri, wanapata mishahara kwa wakati, wanapewa stahiki zao zote kwa wakati. Sasa mchezaji lazima aumie kwa matokeo yale na kwa nafasi tuliyokuwepo, kwa sababu wanaona kabisa kwamba sisi hatukustahili kuwa hapa kutokana na mazingira ambayo kama uongozi wa Tabora United unawajenga wachezaji ama unatengeneza kwa wachezaji. Yaani ni sawasawa wewe unasoma shule, mzazi wako anakulipia ada, school bus, I mean, mahitaji yote muhimu ambayo yanakuhitaji wewe mtoto uwe nayo ili uweze kuperform.
Mahitaji yote yanakuwa
Alafu unakwenda shuleni unafanya mitihani unapata sifuri, unashindwa kuongoza. Kama mtoto ambaye unajitambua, lazima utakuwa na maumivu ya kusema kwamba kama baba ananipa kila kitu, naenda shule na gari, napelekwa na gari, nanunuliwa vifaa vya shule, ada inalipwa, shuleni nakula chakula kizuri, sibuguziwi kitu chochote, kwa nini nakosa matokeo? Kwa hiyo the same hata na wachezaji wetu ndio kitu ambacho wanakifikiria. Kwa hiyo hata nahodha pia katika mazungumzo yake ambako mazungumza alionyesha ile hali ya kuto kupendezwa na matokeo, lakini Unapokuwa na vijana ambao na wao pia wanajihisi ile hali ya kwamba kwa nini hatuna matokeo, kwa nini tuko nafasi hii hapa, na wao wenyewe pia wanasema. Kwetu sisi tunasema kwamba ni hatua kubwa, kwa maana wanapokuwa sasa kwenye mazoezi, wanapokuwa kambini, tafsiri yake ni kwamba watakuwa wanaifikiria mechi inayokuja ili timu ishinde, tutoke pale tulipo na tusogee, kwa sababu tunaweza kabisa.
Maana kwa vyepesi kutembea kwenye mawazo ya mwalimu.
Yes, kwa maana kwamba aina ya wachezaji tuliokuwa nao, aina ya benchi la ufundi tuliokuwa nalo, sio sisi la Tabora kutuweka pale tulipo. Kwa maana hiyo kwamba pale tupo kwa bahati mbaya, tupo kama ajali. Yani ujue ajali huwa inaweza ikatokea eneo lolote lile na sehemu yoyote. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa kwamba maandalizi ambayo yanaendelea chini ya kocha mkuu Goran Kopunovic yatakwenda kuzaa matunda katika mzunguko huu wa pili, na tunajua kabisa kwamba ligi ni ngumu, ligi na ushindani, na tena raundi ya pili hii ndio ngumu zaidi kuliko hata Raundi ya kwanza, kwa maana hii ni raundi ya lala salama.
raundi ya kwanza.
Tukikutana na Azam Jumatatu hatukutana naye tena mpaka msimu unaokuja 2024-2025. Tukitoka hapo tunacheza na Singida NBC, sawa eh? Ila tukimaliza na Singida hatukutana naye tena mpaka msimu unaokuja. Kadhalika Tanzania Prisons, Coast na timu nyingine, unanielewa? Kwa hiyo tupo katika kipindi kigumu, tupo kwenye mzunguko mgumu ambao kila mmoja anajitafuta aweze kusalia ligi kuu. Lakini sisi hatujitafuti kusalia tu ligi kuu, tunajitafuta tuweze kumaliza katika nafasi nzuri.
Na tunakwenda kuanza ungo ya pili, mechi takriban 4 kama si 5 hivi mtakuwa nazo hapa hapa nyumbani. Pengine mipango mkakati ni upi ambao mmeweza kupanga nyewe kuhakikisha kwamba hizo alama 12 zinasalia hapa hapa nyumbani?
Kwa sasa tumebakiza mechi tatu za kucheza nyumbani. Zilikuwa 5, kwa maana ya Simba pamoja na Namungo. Mechi tatu tulizobakiwa nazo, mechi mbili za ligi kuu ya NBC na mechi moja ni ya michuano ya kombe la Azam Sport dhidi ya Nyamongo. Kwa hiyo mpango mkakati kama uongozi kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji ni kuona kwamba mechi zetu hizi tatu zilizobaki, hizi mbili tumepoteza moja tu, moja tumepata sare. Mechi ya dhidi ya Azam tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kushinda mchezo wetu, tunahitaji tupate matokeo mazuri ili wachezaji wetu warudi katika ile momentum waliokuwa nayo wakati ligi inaanza. Lakini mpango mwingine ni katika mechi yetu dhidi ya Nyamongo ambao ni michuano ya kombe la Azam Sport. Mpaka sasa hakuna mwenye guarantee na kombe la Azam Sport. Yeyote yule ana uwezo wa kufika fainali na akachukua kombe. Katika yeyote huyo tunayemzungumza, Tabora United na sisi tukiwemo. Kwa hiyo na sisi tunalihitaji kombe la Azam Sport Federation kwa maana ya kufanya vizuri mechi yetu na Nyamongo, baada ya hapo tuweze kusogea katika hatua inayofuata. Kadhalika na mechi nyingine ya nyumbani tutakuwa dhidi ya Singida Big Stars ambao tutakwenda kukutana nao tena katika uwanja wa nyumbani. Hiyo ni mechi ya ligi kuu ambayo tunahitaji na yenyewe pia kushinda ili tutakapotoka sasa hapa nyumbani kuelekea kwenda kutafuta pointi za ugenini, tuende tukiwa na hali nzuri na morali nzuri ambayo itatupa nguvu ugenini pia tupambane tuweze kupata matokeo.
Kitu kikubwa ambacho umekizungumzia ni timu kuweza kusalia ligi kuu na kubaki nafasi bora za juu.
Maana kubaki ligi kuu lakini kwenye nafasi nzuri. Kwa maana kwa range tuliyokuwa nayo.
ndio, kwa maana
Yaani range tuliyokuwa nayo. Tupo nafasi sio nzuri, ni nafasi mbaya na nafasi ambayo kila mwana Tabora akiiona anaweza kapiga makelele.
Inavujisha moyo kidogo.
Anapiga makelele, lakini tutatakiwa kupiga makelele, badala yake tunatakiwa tuwe imara na tuwe strong. Unajua ni kwa nini wana Tabora watamani kupiga kelele nafasi iliyokuwepo? Ni kwa sababu wana mapenzi na timu yao. Yaani wangekuwa hawana mapenzi na timu yao, hata huko mtaani usingekuwa unasikia wakizungumza. Lakini kwa sababu wana mapenzi makubwa na Tabora United, kwa sababu wana mapenzi makubwa ya kuona kwamba tulipambana kwa jasho na damu, timu yetu ikapanda ligi kuu. Ndani ya msimu mmoja tunatakiwa tufanye vizuri, tuendelee kuwepo. Tabora hatuna timu ya ligi kuu. Tabora United ndio timu yetu, yaani ndio kama kivutio chetu tulichokuwa nacho. Kwa Kwa hiyo ndio maana kila mmoja anahuzunika, anaumia na kuona kwamba lazima tufanye jambo kuhakikisha kwamba timu yetu inamaliza ligi kwenye nafasi nzuri na mwisho wa siku tuendelee kusalia ligi.
Kwa hiyo tutegemee msimu ujao, msimu wa pili, kuwaona kwamba mnarudi katika nafasi yenu ambayo mlikuwepo nayo toka awali, nafasi ya sita, ya saba pale, na pengine hata zaidi kusogea nafasi ya tatu.
Duru ya pili. Hii duru ya pili unazungumza msimu
Ndio, duru ya pili.
Duru ya pili, tuna nafasi kubwa sana ya kufanya hivyo. Sisi kama uongozi hatujapata kile kigugumizi cha kusema kwamba sasa kama nafasi ya 15 so far tunafanyaje? Bado, kwa sababu tunajua bado tuna nafasi, na kizingatia kama nimesema, kama nimezungumza awali kwamba tupo kwenye mzunguko mgumu kuliko hata ule wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba duru yetu hii ya pili damu zitamwagika, maji yatamwagika. Sawa eh? Tusilale, tusile, tusinywe, lakini lazima tupambane kwa hali na mali pale tulipo sasa hivi tutoke.
Ndio. Na tukirudi kwa timu yetu ya Tabora United, tukiweza kuitazamia wachezaji waliomo mle kidogo wanawapa nguvu mashabiki, na hiki pengine ndio maana kimeweza kuzua gumzo kama ulivyozungumza kwamba mashabiki bado wanatamani kujua kwamba ni nini sasa kinachokwamisha kwamba Tabora inashindwa kusogea nafasi za juu ukilinganisha kiwango cha wachezaji, mchezaji mmoja mmoja aliyemo mle bado anaonyesha uwezo mkubwa. Sasa ni nini hasa ambacho kinakwamisha pengine watazamaji waweze kuelewa?
Hakuna kinachokwamisha. Unajua kuna jambo moja watu tunatakiwa tufahamu. Unajua ligi ilisimama muda mrefu sana eh? Ilisimama muda sana.
Takriban mwezi mmoja.
Takriban mwezi mzima. Kwa akili ya kawaida kwa mchezaji, baada ya kumaliza mechi yetu na Yanga pale Jamhuri Morogoro, I mean Jamhuri Dodoma, kulikuwa na mapumziko ya takriban 2 weeks. Sawa eh? Kabla ya kuingia sasa kwenye pre-season ya kusubiria ligi, tunarudi lini kwenye ligi. Na ile sio kwamba ligi ilisimama tu kwa sababu ilitaka kusimama. Kulikuwa kuna vitu vya msingi ambavyo vilipelekea ligi, ilikuwa ligi lazima isimame. Kulikuwa kuna michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia kulikuwa kuna michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, AFCON. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ligi yetu isimame. Na ndio maana hata ilipotokea bahati mbaya kwa Tanzania tukawahi kutolewa, bodi ya ligi iliamua kurudisha ligi kwa sababu sisi tulikuwa hatuna sababu nyingine tena ya kufanya tuendelee kusubiria ligi au tuseme kusubiri mpaka AFCON itamatike. Kwa maana hiyo ule muda wa wachezaji ambao wamekaa, wachezaji unampa muda wa kwenda mapumziko wiki mbili. Wiki mbili kule amekaa nyumbani, labda anafanya mazoezi yake peke yake. Mazoezi ambayo hayana kocha, hayana kitu chochote. Tunatoka pale tunarudi kwenye maandalizi, mazoezi ya uwanjani. Hatuna mechi ya kimashindano. Wiki mbili mchezaji amekaa nyumbani, hana mazoezi ya kocha, hana mechi ya kimashindano. Tunarudi tunamaliza na zile wiki mbili nyingine za pre-season ambayo tulikuwa tumekaa pale Shinyanga. Hatuna mechi ya kimashindano zaidi ya mechi za kirafiki. Lakini mechi za kirafiki unaangalia katika ukanda unacheza na nani. Sawa eh? Na ndio maana tuliweka mechi zetu kama close match za kirafiki. Sasa tumetoka pale, ligi imerudi, picha linaanza, tunakutana na Simba. Tunakutana na Simba ambaye na yeye pia alikuwa kwenye mapumziko. Na Simba tunapoteza kwa idadi kubwa ya magoli 4. Magoli 4 kwa wachezaji wa Tabora ambao hawajazoea kufungwa idadi hiyo ya magoli, lazima wawe first weight. Ya lazima. Ingekuwa zile timu nyingine ishazoea kufungwa magoli 5, 6, mangapi, wange relax. Lakini kwa Tabora United haijazoea magoli kufungwa magoli ya namna hii. Kwa hiyo wachezaji wakawa frustrated. Kwa nini? Mechi kubwa tumefungwa. Tukiangalia sasa kwa nini tunapoteza? Tulikuwa na muda mrefu sana wa kukaa bila mechi za kimashindano. Baada ya mechi ile wachezaji kuwa frustrated, tukajitahidi sana uongozi pamoja na benchi la ufundi kufanya cancel na wachezaji kuwarudisha katika hali ya kawaida. Tukacheza mechi na Namungo tukatoka kusare. Kwa maana hiyo, kwa sasa hata ukienda kwenye mazoezi Jana nilikuwa kwenye mazoezi, leo ndo sijaenda. Morali ya wachezaji iko juu sana, hali ya wachezaji iko nzuri sana, kwa maana kwamba wanahitaji raundi ya pili Tabora tufanye jambo kubwa la kututoa nafasi ya 15 na kutuweka kwenye nafasi nzuri, kujihakikishia kuwepo katika msimu unaokuja. Na kwa maana hiyo ni kwa sababu raundi ya pili itakuwa ni ngumu na kila mmoja anajipambanua asishuke, asicheze playoff.
Naam, na pengine palikuwa hapana uwezekano wowote wa kutafuta mechi ya kirafiki hapa katikati kabla ya msimu kuweza kurejea, kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kushtua misuli ya wachezaji walipokuwa kambini Shinyanga?
Mechi za kirafiki zilichezwa na zilikuwa ni close match, lakini unaangalia mechi za kirafiki ambazo unakwenda kucheza, unacheza na nani? Nikicheza mechi ya kirafiki na Stendi, Stendi haipo katika kiwango cha Simba ambacho naenda kucheza nacho. Nikicheza mechi ya kirafiki na Rhino, Rhino haipo katika kiwango cha mechi ya Simba ambayo inaenda kukutana nayo. Sawa eh?
Pengine hata kiwango chako wewe mwenyewe uliopo sasa hivi.
Kwa hiyo sasa ile ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza, kuangalia, yani tunapochukua mechi za kirafiki hizi za ligi za chini hapa, tunachokiangalia ni kwamba yale mazoezi ambayo kocha anafanyia kazi, programu ambazo anazozifanya kwenye mazoezi, sofa wachezaji wanaziapply, wana gain, ndio uhalisia wa mechi zile za kirafiki. Lakini sio kwamba ndio mechi ambazo wewe umezicheza zinakwenda kukupa matokeo kwenye mechi ambazo unakwenda kukutana nazo. Ila taswira ya mechi za kirafiki ni kuangalia ule muunganiko, kuangalia zile nafundisha, nataka mchezaji apige pasi.
Kwa mantiki hiyo zinakuwa zina uhalisia.
Nilikufundisha upige pasi ya kunyoka, umepiga pasi iliyopinda. Sasa huku unaweza ukaperform vizuri ikakupa idea. Lakini vipi sasa tunapokwenda kwenye dakika 90? Lakini pia ukumbuke mechi za kirafiki ni tofauti na mechi za serious, mechi za ligi.
Za ligi.
Mechi za ligi zinakuta zina maandalizi ya mambo mengi sana. Mechi za kirafiki ni tofauti na zile, umenielewa eh? Na ukumbuke unapoingia kwenye mechi ya ligi unakwenda, tunaposema maandalizi ni mengi, unapokwenda pale unajua kabisa kwamba hapa nikifungwa mimi pointi nimemwachia mwenzangu, nikisare nagawana pointi na mwenzangu. Lakini unapocheza mechi ya kirafiki unaassume kwamba nacheza mechi ya kirafiki ambayo nataka inipe na namna gani ambazo mimi program zangu zimeweza kutumika.
Angalia fitness za wachezaji.